Tunavyofahamu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mfungo. Ndugu zetu Waislamu lakini pia Wakristo wote wako kwenye mfungo.
Yep.
Lakini pia sisi kama Smart Knowledge tukafikiria tukajiuliza, je, watu hawa ambao wanakuwa kwenye mfungo, je, wanafanya mfungo ambao uko salama?
Ni salama. Yep.
Tukimaanisha kwa upande wa afya zetu. Je, tunazingatia mambo ambayo yatafanya afya zetu ziendelee kuwa sawa? Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen na hii ni Smart Knowledge. Karibu sana uweze kupata mambo mazuri ambayo yatakusaidia katika maisha yako yote.
Yep.
Tukimaanisha kwamba mambo ambayo yana faida katika maisha yetu ya kila siku.
Kabisa.
Lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwa mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times.
Facebook, Twitter. Namba moja, hakikisha kwamba unakunywa maji mengi na ya kutosha. Nikisema hivyo simaanishi kwamba kila mara huwa unakunywa maji utaharibu mfungo wako.
Sio kafungua watu bwana.
Hapana. Hakikisha kwamba pale wakati wa kufungulia sasa ile jioni ile kwa Wakristo pamoja na Waislamu, hakikisha unakunywa maji mengi. Hiyo itasaidia mwili wako kutunza maji kwa ajili ya siku inayofuata. Lakini kumbuka kwamba kwa wakati wote kuanzia asubuhi mpaka jioni ile hujanywa maji, hivyo mwili wako utakuwa hauna maji ya kutosha.
Hauna maji ya kutosha, ndio.
Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa hakikisha unakunywa maji mengi ili kusaidie mwilini kiafya, lakini pia iweze kukusaidia kwa ajili ya siku ya kesho.
Okay, sawa. Namba 2, usile chakula kingi mara baada ya kufungua. Unajua kuna kwamba hujala siku nzima, sasa pale unafungua unakula chakula kingi. Hapana, haitakiwi kufanya hivyo kwa sababu wataalamu wanasema kwa kufanya hivyo inaweza ikaathiri usagaji wa chakula tumboni, itaathiri ule mfumo wa usagaji na mambo yakawa mengine bwana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakula chakula cha kawaida, kiasi, vizuri kabisa.
Kiasi.
Lakini pia kuna ile sijui tuseme ni fikra zetu ama vipi kwamba tunapokuwa tunakula chakula kingi, kesho asubuhi unasikia njaa.
Kesho unasikia njaa.
Nitaifuatilia hiyo tuone kiafya kitaalamu inakaaje. Lakini nakushauri.
Lakini wengine huwa pia kwenye ile labda ile usiku sana anataka kula chakula kingi, anajua kwamba kesho atamka akiwa ameshiba shiba. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake tofauti tofauti. Lakini kitaalamu naambiwa kwamba sio vizuri kufanya hivyo, kula kwa kiasi kwa ajili ya afya yako.
Yes. Yes.
Namba 3 inasema kwamba usijaribu vitu vipya. Naposema hivi, katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, kuna wakati huwa tunaalikwa pengine na watu wetu, ndugu, marafiki, kwa ajili ya kwenda kushiriki kufuturu wanaita, kufungulia, si ndio?
Kufuturu ndio.
Sasa pengine pale pakawa pamepikwa chakula ambacho hujawahi kukila.
Ni kipya.
Kwa hiyo sio vizuri kwenda kujaribisha. Kwa sababu gani? Pengine hicho chakula hakikufai, yani kwa ajili ya tumbo lako hakiendani kabisa na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo usijaribu kwa siku hiyo, kunaweza kusababisha kuharibu mfungo wako wote, ukawa mgonjwa, ukapata mvurugiko wa tumbo, tumbo tena ukaanza tena kuendesha, mambo yakawa si mambo tena, kwa hiyo ukawa mgonjwa, inabidi tena mfungo umeishia hapo, safari imeishia hapo, tukutane mwakani.
Ni kweli. Yeah. Namba 4, jishughulishe. Hii tunamaanisha kwamba unapokuwa uko kwenye mfungo wako, basi sio vyema sana kuishia kulala tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu kwa kufanya hivyo utaweza kusababishia mwili wako kuonekana mchovu.
Jioni. Mchovu sana.
Kwa hiyo jishughulishe shughulishe, mbali na kufanya ibada, lakini unaweza ukawa na shughuli shughuli za kufanya.
Uko busy.
Kama uendi kazini, unaweza ukawa unasikiliza muziki. Sijamaanisha muziki wa kidunia. Kuna aina nyingi ya muziki ya aina tofauti ambayo inaweza ukawa unafanya, unasikiliza, lakini pia kutembea, kufanya vishughuli vidogo vidogo, na kwa kufanya hivyo pia wataalamu wanasema itakusaidia wewe kutokufanya uhisi njaa, lakini pia uchovu na kuhisi kuchoka zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo jishughulishe.
Kabisa.
Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen na natumaini kwamba umepata elimu nzuri ya kutosha na sio mbaya kama pia utaweza kusambaza kwa watu wengine pia wakaweza kufahamu, hasa katika wakati huu wa Ramadhan na Kwaresma, ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
Yep. Wa mfungo. Yes. Vizuri.
Sisi tunakutakia mfungo mwema na tukutane wakati mwingine. Kwaheri.